Usaidizi kutoka kwa serikali kuu. Hii ni baada ya mjane huyo kupitia masaibu ya kupokonywa kipande cha ardhi na watu wanaoaminika kuwa chifu na maafisa wa eneo hilo. Chifu huyo akitumia nguvu na mamlaka yake katika kumhangaisha mjane huyo na wanawake kwa kuwatia mbaroni bila makosa. Beatrice Njoroge na ripoti kamili.
Ni katika kijiji cha Leseru, eneo bunge la Turbo katika kaunti ya Uasin Gishu, ambapo tunakutana na mama mjane Selly Tanui akitusimulia masaibu yanayopitia kutoka kwa chifu na maafisa wa eneo hilo wanaotumia nguvu ya kimamlaka kumpokonya kipande cha ardhi ambacho alirithi kutoka kwa wazazi wa marehemu mumewe.
Kwa ndoa yangu nimeishi hapa miaka 33 years kuanzia wakati huo, na tangu nikuje sijawahi ona mtu mwingine, ingawaje nilikuwa najua kuna mama alikuwa ameoleka mbeleni.
Selly na wanawe wanadai kukamatwa na maafisa wa eneo hilo ambapo alipata amesingiziwa kesi ya kumlaghai mtu shilingi 350,000, na ni kwa muda huo ambao mjane huu na wanawe walikuwa wakihamishwa kutoka kwa korokoro moja hadi nyingine.
Polisi vile walikuja wakasema sisi ni askari, na askari hawezi kukosa kitu ya kusema, bora tu amekushika hakosi kitu ya kukuandikia. Kaniambia sisi ni wajanja, hatutakosa kitu ya kuandika. Sasa hiyo nikawachana na hiyo.
Maafisa hawa pia wanadaiwa kumtumia nguvu kupitia kiasi, Selly akieleza kuwa kuna wakati alitishiwa kukatizwa maisha na askari hao kwa kumwekelea bunduki kichwani.
Pia sasa mnanipimia shamba kama nane, na hiyo shamba ni ya nane? Wakasema, wakaniambia sawa, hiyo ujinga yako tutamaliza leo hii. Askari akaniambia mimi ni yule mbaya, sisi ni wale wabaya, tumekutafuta na tumesikia maneno yako kwa muda, tutakuhangaisha mpaka ile sehemu ya shamba yenye utakatiwa utauza ukifanyia magezi mpaka iishe. Nikamwambia makosa yangu ni nini? Akasema sisi.